Mimi kwa jina naitwa Abubakar Musa Mdoe, nimetokea hapa Arusha.
Ehe.
Kutokana na mambo ninayoyasikia ndani ya redio pamoja ninavyosikia ndani ya Waislamu wenzangu, nimeona ni kitu mojawapo ambacho sio vizuri sana kukaa na kutengana.
Hebu geukia wakuone una Ndio. Ehe.
Wote tunamwomba Mungu, hata Mheshimiwa GeorDavie huwa naye pia anamuomba Mungu, na kama anamuomba Mungu basi amepewa barikio na Mwenyezi Mungu kuja kutuokoa, kama mambo aliyokaa na kuongea hapa ya kuwa yupo aliyekuja kutuokoa na kutuonyesha njia nzuri iliyonyooka.
Kweli. Kweli. Kweli.
Nasi tunamtegemea GeorDavie kwa hapa atuokoe na pia atunyooshe njia iliyonyooka.
Hallelujah.
Kwa vyovyote vile ninasema ya kuwa tusikae na kubaguana wandugu, na pia wapo maaskofu wengine, manabii wengine, wapo mapadri pia wanakuja kupiga magoti mbele ya GeorDavie ili awaombee misamaha, na pia wapo wengine ambao wanaomba sana, wana biashara nyingi, wengine wanauza hata chumvi, maji mpaka na vinginevyo vya kutumia ila kwenda kuonyesha katika biashara zetu. Lakini lililosimama ni neno la Mungu peke yake.
Kweli, kweli, kweli.
Ni neno la Mungu peke yake. Na hao wote pia tunawasikia kweli ni umati mwingi sana, hata mara mbili ya huu umati wa Dr. GeorDavie. Tunaona wenyewe maeneo haya hapa Arusha, hapo relini manabii wengi sana wanakuja, lakini hakuna nabii ambaye amekuwa kama GeorDavie. Hana hata chupa za maji za kuuza, hana chupa za chumvi za kuuza, hana kitu cha aina yoyote ya kuuza.
Yes, kweli.
Utakapokaa na kumtumikia GeorDavie, GeorDavie atakapokaa na kukuombea kwa kila jambo la aina yoyote, huwa litanyooka.
Kweli.
Naweza nikasema ya kuwa wapo kweli waumini hapa ambao wana vitu ambavyo vimetoka kwa maaskofu wengine, ambaye amekuja na kitu cha aina yoyote, kitu cha aina yoyote alichoingia nacho katika eneo hili, ajue hakina nguvu zaidi. Chote kimekufa, kimeungua.
Yes.
Na Dr. GeorDavie popote alipotoka, na Dr. samahani sana, kweli ninasema ya kuwa kila ukija unaletwa na gari, na hata hili jengo umelijenga hukutembea na miguu yako namna hii kukagua mafundi kufanya nini, lakini tuna uhakika ya kuwa popote ulipokanyaga na kutembea, nasi tutakapotembea basi tutakuwa nyuma yako.
Ndio. Amina, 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 amina.
Chochote kibaya mtu aliyekuja nacho ahakikishe kuwa mbele ya Dr. GeorDavie kimewaka moto.
Kabisa.
Mimi kwa kweli sina mengi sana ya kuongea, wapo wengine wa kuongea. Nashukuru sana Dokta, nakushukuru na pia naomba uniombee katika mambo yangu yote niliyoyafanya.
Asante sana.
Nilikuwa siko na afya namna hii. Mimi nilikuwa dereva bajaji, dereva pikipiki. Kuna mwanamke nimemuoa nikajenga naye nyumba. Yule mwanamke akawa ni mzinifu, akawa ni mshirikina. Yale mambo yote sikwenda hata kwa mganga, nilimwamini Mungu. Yale mambo nikayaona madawa aliyonifanyia. Lakini jukumu langu kubwa sana nikasema kuwa Mungu, hujanikata miguu, hujanikata mikono, mimi namwachia nyumba, ninaendelea na maisha yangu mengine. Nimekaa naye ndani ya miaka 10, sikupata kiumbe hata kimoja.
Basi nakutamkia baraka hii kwako na upokee na uponyaji mkamilifu na mipango yako ya kiuchumi ifufuke kuanzia sasa.
Naomba.
Amen. Ila nataka kusema jambo moja. Nataka kusema jamani, sisi hatuna vita na dini yoyote. Hili naomba mlizingatie. Hatuna vita na dini yoyote. Mimi binafsi sina ugomvi na dhehebu lolote. Kwa hiyo maneno yanayoletwa kwenye mitandao kwa ajili ya kueneza chuki za kati ya Uislamu na Ukristo yakome. Kwa sababu Tanzania hatuna dini maalum. Tunaishi kwa umoja na mshikamano na upendo. Na mimi kama balozi wa amani nasisitiza amani Tanzania. Kweli.
Watu wanaotaka kutetea dini mpaka wahakikishe tunaanza vita, hatukubali na haikubaliki Tanzania. Tunataka tuishi kwa upendo na umoja. Sasa kweli ukiniambia kwamba, hebu keti nimalizie. Ukiniambia kwamba mimi nimchukie Muislamu, kwa hiyo nikimkuta Muislamu amepata ajali, damu inatoka, badala ya kumkimbiza hospitali niseme huyu ni kafiri Muislamu, nimuache afe. Hiyo ni sawa kweli? Haikubaliki. Kwa hiyo unaniambia kwamba wewe Muislamu ukinikuta mimi au Mkristo amepata shida yoyote mahali utamwacha kwa sababu unasema huyu ni kafiri afe. Haikubaliki katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunasema viondoke, vife. Watu wahubiri mahubiri makanisani mwao, misikitini mwao, wasaidie waumini, wana shida. Waumini wana tabu nyingi. Badala ya kukaa unamzungumzia Jodevi ambaye wala sio nabii wako wewe Muislamu, ni nabii wa Wakristo. Unamzungumzia, unapoteza muda unamwongelea Jodevi kwa sababu gani? Muongelee mtu anayekuhusu. Wasaidie waumini, wana dhiki, watu wana shida, hawana mitaji, wana maisha magumu. Waombee sala, mambo yao yakae vizuri, badala ya kukaa unamwongelea ongelea mtu. Tuache mambo ya chokochoko za namna hiyo. Hili ndio namalizia kwa kulisema hivyo. Kuanzia sasa natamka amani kwenye nchi ya Tanzania. Hatutaki vita kwenye nchi ya Tanzania. Tunataka amani kwenye nchi ya Tanzania. Tunataka baraka na furaha katika nchi ya Tanzania. Kila mtu na dini yake amwabudu Mungu wake, na sisi tutamwabudu Mungu wetu wa mbinguni aliye hai. Tunataka amani, narudia, amani Tanzania. Kama balozi wa amani natamka tunataka amani Tanzania. Hatutaki vita vya dini. Hatutaki chuki za kidini. Tunataka umoja na mshikamano wa taifa kama taifa la Tanzania, ambaye Mungu ni mmoja kwa kila mtu. Amina. Asante sana.